Pokea taarifa ya hali ya uwekezaji ambayo serikali inafanya kupitia benki hii na taarifa ya utendaji wa benki hii, ambapo tumeona mambo mengi tu na ambayo kimsingi Watanzania wanapaswa kuyafahamu. Jambo la kwanza, benki hii ni benki ya kimkakati ambayo serikali imeweka mtaji wake hapa. Kama nakumbuka, mwaka jana benki hii ilipewa mtaji wa bilioni 133, mtaji ambao kimsingi umeisaidia sana kupiga hatua. Lakini sasa ukiangalia pia juzi tulipokuwa tuko TRC, tulitembelea tukaona namna ambavyo SGR imeanza kufanya kazi na namna ambavyo TRC wanashirikiana na TCB kwenye kukusanya mapato kwa maana ya zile nauli za wasafiri, ambapo tumeona kwamba benki ya TCB ndio ambao wanasimamia ukusanyaji wa mapato ule. Kwa zile zote bilioni 22 ambazo zimekusanywa kimsingi zimekusanywa kupitia benki ya TCB, kwa maana mawakala wake ambao wameweka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukatisha tiketi. Na kimsingi TCB hawajaishia hapo tu kwenye kukusanya mapato kwa maana ya mashirikiano ya TRC. Kwenye taarifa yao tumepitia tukaona kwamba umefacilitate ununuzi wa mabehewa, ambapo umefacilitate upatikanaji wa LC kwenye ununuzi wa mabehewa ya SGR bilioni 198, lakini pia umefacilitate LC kwenye ununuzi wa mabehewa ya ile treni ya zamani MGR bilioni 190, lakini pia hawa wamemkopesha benki ya TCB wamemkopesha mkandarasi ya Marquez bilioni 30. Kwa hiyo unaweza kuona mchango mkubwa ambao benki hii imetoa katika mradi huu wa SGR, lakini pia na MGR, kwa maana miradi hii mikubwa ya TRC. Lakini jambo kubwa zaidi, ubunifu huu tunaupongeza sana kwa sababu umeleta mafanikio makubwa sana. Ubunifu wa namna hii huu na ubunifu mwingine, lakini kwa ubunifu ambao unafanyika kupitia benki hii, taarifa inaonyesha kwamba benki imepata mpaka mwaka huu mwezi wa 9 kabla ya kodi imepata faida ya bilioni 35. Haya ni miujiza kabisa kwa benki au taasisi ya serikali kufanya mabadiliko makubwa ndani ya muda huu mfupi. Kwa kweli ni jambo ambalo ni la kushangaza. Amana zimeongezeka, ukiangalia kila sehemu wameimprove sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuipongeza benki ya TCB kwa maana kuanzia bodi, lakini mtendaji mkuu, lakini na management yote kwa kazi kubwa na nzuri ambao wamefanya. Kwanza kwa maana ya hayo mafanikio ambayo tunayaona, benki inatengeneza faida na inaendelea kukua, na sasa hivi wanategemea kutengeneza faida kubwa zaidi. Wana project kwamba mwaka ujao wa fedha waweze kutengeneza zaidi ya bilioni 65. Haya ni mawazo makubwa sana ambayo kwenye taasisi za kiserikali hatujazoea kuyaona. Sehemu nyingi ukienda utakuta wanafanya hasara kila mwaka, ukiwaambia mwakani utaanza faida hawana uhakika, lakini benki hii imekuwa ni taasisi ya mfano na lazima ipongezwe sana. Lakini pia la pili, acha kutengeneza faida, ni hili la kushirikiana na taasisi za serikali kwenye miradi hii ya kimkakati ambayo kimsingi kama Watanzania wanahitaji. Sasa hii facilitation ya kununua mabehewa hayo ya TRC ambayo mengine nadhani yanafika mwezi wa Januari, kwa maana yale ya mizigo, ni approach nzuri sana kwa sababu inakuwa inasaidia sana kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya nchi yetu moja kwa moja. Kwa hiyo niwapongeze sana benki ya TCB, mnafanya kazi nzuri sana. La yangu tu ni kwamba malengo ambayo mmejiwekea ni mazuri sana, myasimamie kwa ukaribu ili yaweze kukamilika na kutekelezeka, na hatimaye ile tija ya uwekezaji ambao umefanyika na serikali na serikali inataka kufanya kupitia taasisi hii uweze kuonekana.
Tumefanya wasilisho la kuelezea kamati ya bunge wapi TCB Bank tumetoka, tuko wapi na tunaelekea wapi. Na kwa kweli tumepata pia fursa ya kupata maoni yao na maelekezo yao mbalimbali ambayo tunaahidi kwamba tutayatekeleza.
Kwanza pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu kupitia ofisi ya msajili, lakini pia na Wizara ya Fedha. Mwaka jana wametuwezesha mtaji bilioni 131 ambao sasa kwa kweli ilitupa chachu ya kutekeleza huu mpango mkakati mpya wa miaka 5, na ambao sasa huu tuko kwenye mwaka wa kwanza wa utekelezaji wake, na tunafarijika tunapoona kwamba matokeo ya utekelezaji wa mpango mkakati huu unaleta tija. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PIC alivyosema, mpaka mwezi wa 9 mwaka huu tumetengeneza faida ya kabla ya kodi ya bilioni 35, lakini ukiangalia pia na indicators nyingine kwa kweli zinatutia moyo kwamba tunaenda vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kweli kuishukuru serikali, lakini pia kuwashukuru Benki Kuu kwa miongozo mbalimbali ambao wameendelea kutupa, ofisi ya msajili wa hazina, lakini pia kubwa zaidi ni kuishukuru kamati hii kwa sababu imekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, wamekuwa wakitupa miongozo mbalimbali ambayo basi na sisi kuifuata hiyo miongozo imetuwezesha kwa kweli kufika hapa. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wateja wetu, maana hawa kwa kweli ndio kiasi chachu kubwa zaidi ya sisi kuperform hivi. Kama hauna wateja ambao wanakuamini, hauwezi ukawa na performance kama hii. Kwa nawashukuru sana wateja wetu na niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuboresha huduma zetu, tutaendelea kuwa wabunifu ili tuweze kukidhi na kuzidi matarajio yenu. Niwashukuru sana pia wafanyakazi wenzangu. Kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja. Bila wao tusingeweza kuwa na mafanikio haya, na niwatie tu moyo kwamba tuendelee kuchapa kazi, tusirizike. Matarajio ya serikali kuhusu taasisi hii, na kama nilivyosema ni taasisi ya kimkakati, matarajio ya serikali ya taasisi hii kwenda kudrive social economic development agenda na kudrive financial inclusion ni kubwa. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi ili basi hayo matarajio ya serikali yaweze kufika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.